Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa kamilifu anastahiki Allah Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hana mshirika. Muhammad ibn Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Waislamu, robo saa dakika 15 tukumbushane dini yetu. Waislamu, tuko tarehe 16 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu na atujalie kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko tarehe 16 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila mtakhuni dhakira, kama kumbukumbu zitakuwa hazijakosea. Na tarehe 17 kuna tokeo kubwa ndani ya Uislamu na ni madrasa tosha kwako wewe Muislamu. Waislamu watukufu, kuna neno ambalo lilitajwa katika Qur'ani na pia katika hadithi na kadhalika, maneno ya Waarabu, neno Badru. Neno Badri lilitajwa katika Qur'ani na pia Waarabu wakaliimbaimba sana, wa biyaumi badrin hina tumha wujuhu Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadu, lilitajwa. Lakini ningependa tu kukumbusheni ya kwamba na tarehe 17 hivyo hivyo Mwenyezi Mungu akataja hili neno, alikuwa anamaanisha ismul makan wa huwa alamu min al-alam, alikuwa anamaanisha jina la nafasi, na hiyo nafasi inatambulika. Ilikuwa ni nafasi inaitwa Badri. Alikuwepo mtu anaitwa Badri, aliishi nafasi hiyo burhati mina zaman, nyakati fulani, thumma nusiba ilaihi, hiyo nafasi ikanasibishwa au hiyo nafasi ikanasibishwa kwa huyo mtu kwa sababu alichukua muda mrefu. Ndugu zangu, inapotajwa siku ya Badri, Waislamu wote ambao wamesoma historia wanafahamu vyema umuhimu wa hii siku, kwa sababu ndiyo siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka nawata al-ula li dawlati al-Islam, mbegu ya kwanza ya dola ya Kiislamu. Ndiyo siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukienda mbali zaidi unaweza ukasema ndiyo siku ya independence ya Uislamu au dola ya Kiislamu Madina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipigana hiyo siku. Ndugu zangu Waislamu, asili ya mambo inafahamika kuwa Mtume alizaliwa Makka akafia Madina, ndipo alipofia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo ukijaliwa kwenda Madina utaona kaburi lake Mtume, araftu biha rasmun rasuli wa rasma rasuli wa subahu wa qabran bihi warahu fi turbi mulhidu. Katika Madina kuna alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pale ambapo alipozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu watukufu, huku walipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kwenda kuna mikataba walifanyiana na watu wa Madina ya kuwa watamnusuru madama atakuwa yuko Madina, yani watamuhami na kumlinda madama atakuwa yuko Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya mikataba, akatoka kwao akenda Madina kama mkimbizi. Ye mwenyewe anasema ataitukum taridan faa waitumuni, nilikuja mimi ni mkimbizi mkawa mmenipokea. Kwa hiyo alikaa pale Madina kama mkimbizi. Sheria zote ambazo ziliteremka baada ya mtume kuhama zinaitwa madania au ayatu madania. Kwa hiyo Waislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapewa ruhusa sasa aanze kupigana, kwa sababu wameshafanya maovu mengi watu wa Maka. Alipewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum dhulimu, wamepewa ruhusa wale ambao wamedhulumiwa kuanza kupigana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 17 akawa ametoka amekwenda nafasi inaitwa Badr. Hakwenda kwa nia ya kupigana, alikwenda kuziwia msafara ambao ulikuwa unatoka Sham unakwenda Maka. Huu msafara ulikuwa umesheheni mali nyingi za makafiri wa Maka. Lakini kumbukumbu ambayo mnayo, mnafahamu ya kuwa watu wa Maka walifanya piage kwa vitu vya maswahaba, nyumba na mapesa. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameulenga ule msafara. Alipoulenga ule msafara, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia na msafara wenyewe Mtume hakukutana nao, hakupata. Najat kafilatu, yani ule msafara ulipata kuokolewa au uliokoka, kwa kuwa Abu Sufyan zilimtonya habari ya kwamba Muhammad anakuja kuvamia msafara, akawa hakuwa amepita ile ile njia ambayo alikusudia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Msafara ukawa umeokoka. Kisha wakatoka majeshi Maka kuja tastansiru liqafilatiha, wanakuja kutetea msafara wao. Walipofika wakakutana na Abu Sufyan, akamwambia mambo yamekwisha, hakuna tena tatizo. Lakini Mwenyezi Mungu akilitaka jambo, wallahi idha jaa sailullah batula sailul maqil. Mungu likija jambo la Allah, sababu za binadamu hazifanyi kazi. Wale watu wa Maka wakalazimika, lazima twende tumtie adabu Muhammad asithubutu hata kwa mara nyingine kuja kuvamia misafara yetu. Walikuwa na wingi, walikuwa watu 1000. Mtume alikuwa na watu 300 na bid'ata ashhur na 10 na kadhaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hama akataka sasa ayarjia ila almadina, arudi Madina. Alipotaka kurudi Madina, naye akaambiwa habari ya kuwa wale wenye msafara ambao ni watu wa Maka, jeshi la Maka limeazimia kukukuta Madina na kukuweka adabu, usirudi tena kuvamia misafara ya watu wa Maka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mwanasiasa mkubwa, mnafahamu nyewe wenyewe. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min adiyami. Kila mtu akitaka kuendelea atachukua kwake Mtume. Hata wanasiasa wengi walichukuaga kwake, lakini siasa adila, siasa yenye kuwa na uadilifu. Hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameona nikienda Madina itabidi tupiganie Madina, na mtu akipigania kwako sawa umpige au akupige, kuna vingi vitaharibika kwa sababu wewe unapigania kwako, vingi vitaharibika. Kwa Mtume akalazimika kurudi apige kambi nafasi ya Badri. Akawa amefika hiyo nafasi ya Badri akapiga kambi. Lakini madrasa ya kwanza tunapata au somo la kwanza tunalipata ni kuwa aliambiwa Mtume, kama hii nafasi ambapo umepiga kambi ni wahi umeambiwa na Mungu, famdi haithu ma amaraka Allah, fanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuamrisha. Ina maana Allah akisema hakuna fikra wala rai. Na hapa ndipo tunagombana na ulimwengu. Watu wanataka waingize rai zao, fikra zao kwenye aya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama alikuamrisha wewe kupiga kambi hapa, fanya kile ambacho amekuamrisha Allah. Lakini kama ni rai yako ya Rasulullah, raaitahu, umeiona, sio nafasi bora wewe kukaa hapa. Wakamuuliza ule sahaba, nafasi bora ni ipi? Akasema tupige kambi baada ya kuwa sisi tumevuka hichi kisima cha maji, kwa sababu wakati tutapigana sisi tutapigana, tunakunywa maji na ni kawaida. Mtu anaweza akachoka na akachukua bakuli la maji akajimiminia, ni jambo la kawaida. Lakini wale watakuwa hawana uwezo wa kufikia hichi kisima cha maji. Kwa hiyo watakuwa wanapigana na nia mbili, na ukiwa na nia mbili au misimamo ambayo sio thabiti ikiwa mingi, utakosa kile ambacho unakilenga. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasikia ra'yun, akasikia rai na fikra nzuri za swahaba wake. Kwa hiyo jambo la kwanza tunalipata, maisha yetu yaende bil mashura, twende kwa shura. Mkifanya vitu bila shura ni shida. Kwa tunapata mwezi wa Ramadhani kwa Mtume alisikiliza ushauri, hivyo na sisi tuwe na wingi wa kusikiliza ushauri. Na ushauri si lazima uupate kwa yule ambaye anakushinda elimu au mtu bora kuliko wewe. Kuna wakati ushauri unaweza ukapata kwa mtu adimu dhahri, ni mtu mdogo sana, kama jinsi huyu sahaba alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapiga kambi na akapanga safa zake. Lakini wakati kuna panga safa, tajallat mahabbatu sahaba li Rasulillah, mapenzi ya masahaba yalionekana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi. Hii nafasi ya Badri, alikuwa akipanga safa, akawa amemdunga mtu qadahun kana fi yadihi, alikuwa na chombo kiko katika mkono wake, akamwambia istawi ya Sawad, kaa kwenye safa vizuri. Ule Sawad ibn Ghazi ambaye alikuwa amechomoza kwenye safa akamwambia Mtume, aujatani, umeniumiza, waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli, na Mwenyezi Mungu amekutuma kuleta haki na uadilifu, nipe haki yangu. Na hapa mkitizama vizuri, wako wanataka kuingia vitani, lakini Mtume akajua kuwa haki ya binadamu muqaddam ala kulli shay'in, inatangulizwa kuliko kila kitu isipokuwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmenielewa vizuri? Haki ya binadamu inatangulizwa kuliko kila kitu isipokuwa haki ya Allah. Tumeelewa vizuri? Haki ya Allah ndio namba moja. Amesema la ta'ata al-makhluq fi al-ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe nafasi ya Umemwasi aliyoumba, hakuna kitu kama hicho. Na regle juridique mnajua kama inasema atasarrufu ala raia manutun bil maslaha. Ukiwa wewe utasimamia nafasi, wewe ndo msimamizi nafasi, wewe ndo kiongozi, hakikisha maslaha ya watu imepatikana, kula, kunywa na vingine, kisha kabla ya yoyote kuwafahamisha Allah ya kuwa ni mmoja, hana mshirika, na umwabudu na umtambue na umheshimu Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amepanga safa na amemrudisha sahaba wake. Sahaba akamwambia umeniumiza. Sahaba alivyosema umeniumiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi akamwambia istaqdi ya Sawad, chukua haki yako, madama umesema nimekuumiza, chukua haki yako. Akampa kile kitu ambacho alikuwa nacho kwenye mkono, ilikuwa ni aina ya fimbo, akampa. Alivyompa akamwambia nipige. Sawadi akamwambia lakini wewe umeniumiza, sina nguo ya juu. Zamani walikuwa watu ambao hawana nini hii uwezo, wanatumia tu, anavaa kikoi au nguo na anafunika kitofu mpaka kwenye miguu yake. Hivyo ndivyo walikuwa wanamwambia, na mimi sina hiyo nguo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavua ile, akainua ile nguo akaitoa. Alivyoitoa, najua kuwa ni kiumbe kilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba na alikuwa mzuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa afdalu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, wanasema Waarabu, mbora kuliko wewe jicho langu alijaona, na mzuri kuliko wewe wanawake wajaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonekana, ule sahaba akawa amemkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akamuuliza, ma hamalaka la hadha ya Sawad, kwa nini umefanya hivyo? Kilichokufanya ufanye hili jambo ni kipi? Akasema laqad hadara ma tara, nafasi ambapo tuko unapaona. Fa aradtu an yakuna akhiru ahdi bika an yamassa jildi jildaka, nilitaka lengo langu la mwisho mwili wangu, yani ngozi yangu igusane na ngozi yako, ndo lilitaka lengo langu la mwisho. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa. Wengine wakataka sasa umkumbatie Mtume, akamwambia hapana. Hapo vita ilianza Uislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipigana, wako watu 300 na kadhaa wanapigana na watu 1000 na wana silaha, lakini aliwashinda, aliua 70, akawa ameteka 70. Katika wale ambao waliwateka kulikuwa mkwe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomwoa binti yake Zainab. Yani binti ya Mtume anaitwa Zainab, aliona mkwe wa Mtume ambaye alikuwa mshirikina. Kwa huyo wakati ni kwamba sheria ilikuwa haijakataza mwanamume kuwa mshirikina au mshirikina kuolewa na muumini. Ndio maana wakati aya inateremka, wala tumsiku biswamil kawafir, jamani msiwashiki makafiri ndo akawa wake zenu, msifanye hivyo. Umar aliacha mwanamke, aliacha mke wake. Ilikuwa haijateremka aya kukataza mtu kuoa mshirikina na mshirikina na muumini kuolewa na mshirikina. Nadhani hapa nimeeleweka. Kwa hiyo ilikuwa haijateremka na katazo lilikuwa lijawa. Mtume alikuwa ameoza mmoja katika watoto wa Abu Lahab, alikuwa amemuoa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati aliteka wale watu 70, fadat Quraishun asraha, Makuraishi walilipia watu zao, kila mtu anamlipia mtu wake. Fatima binti ya Mtume Muhammad, Zainab binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuma qilada kama cheni ambayo ilikuwa katika kifua cha mke wake, atat ibnataha inda zafafiha, yani Zainab ya Mtume, mke wa Mtume alimpaga binti yake wakati anaolewa Zainab. Zainab ni binti ya Mtume, mke wake alikuwa ni Khadija, mke wa Mtume. Yani mama wa Zainab anaitwa Khadija. Akampa ile cheni ambayo alikuwa akiitumia. Alipompa ile cheni wakati anaolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija alikufa kitambo, miaka imepita, akaiona ile cheni inakuja kama kumgomboa nani? Ule ambaye alikuwa ni mkwe wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Damataina, akalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivolia akamkumbuka mke wake. Thumma raqqa libnatihi Zainab, akamuonea huruma binti yake, akarudisha ile qilada, ile cheni akamrudishia, kisha akalipa min jaibihi, akalipa kutoka katika mfuko wake, anamlipia binti yake Zainab. Na hapa mnaona nafasi ya mapenzi. Mapenzi yapo, msiji mkasema kama mapenzi dini yetu inakataza kupenda, inaruhusu sana kupenda, lakini mapenzi sharia, mapenzi ya kisheria. Kama una mke mpende tu sana. Naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa malhubbu illa lilhabibi alawwali.
Wamesema hivyo Waarabu, peleka mapenzi yako wanakokutaka. Mapenzi bora ni mapenzi ya ule wa kwanza. Mapenzi bora ni mapenzi ya ule wa kwanza. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alisema, napenda vitu vitatu katika dunia yenu, akasema nawapenda wanawake, lakini alikuwa analenga wake zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waliokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha lazima wazikwe, tena ni makafiri washirikina wazikwe, kwa sababu ni makosa katika sheria yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtu abaki kwenye mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, minha khalaqnakum, katika udongo nimekutoeni, wa fiha nuidukum, katika udongo nitakurudisheni. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaweka katika kalibi Badri, kisima ambacho kilikuwa kimekauka cha maji pale Badri. Akaanza kuwaweka mle ndani, akawaita majina, kila mtu kwa jina lake. Umar aliyokuwa pale akamtizama Mtume akamwambia, mbona unawaita majina na ilhali miwili sasa inataka kuanza kuharibika? Mtume akamwambia, ma asma lima aqulu minhum walakinnahum la yamlikuna jawaba, usidhani kuwa unawashinda kusikia, lakini hawana majibu tu ya kutoa, kusikia wanasikia. Alikuwa Hasani pale yuko anamsikiliza Umar jinsi alimwambia Mtume, na Mtume akajibu, akatoa picha fulani katika mashairi yake akisema, yunadihim rasulullahi lamma qadhafnahum kabakiba fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataqu law nataqu laqalu asabta wa kunta dha ra'yin musibi. Mtume wa Mwenyezi Mungu anawaita wakati tuko tunaweka katika kile kishimo cha maji ambacho maji yalikuwa yamekauka. Anasema ni kama mtume alikuwa anataka kuambia, lam tajidu kalam Allahi haqqan kana haqqan, hii kalami ya kana haqqan, hivi hamkuona kama maneno yangu yalikuwa ni kweli? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazichukua nafsi kwa amri yake, hamkuona kuwa mimi ndo nilikuwa kwenye haki? Kwa sababu mtume aliwaambia, jamani, hivi mlishapata kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuahidieni? Anawaambia wale waliokufa. Kisha mwisho akasema, fama nataqu walau nataqu laqalu, wangelikuwa na uwezo wa kusema wangelisema, asabta wa kunta dha ra'yin musibi, umepatia na wewe ndio ulikuwa na rai ambayo ni nzuri. Na hapa ndipo wanachuoni wakasema, je, maiti anasikia au hasikii? Wakatofautiana. Kama ingelikuwa maiti anasikia, kwa nini Umar amuulize mtume, unazungumza na watu ambao wameshakufa? Na kama kweli hawasikii, mbona mtume alisema wewe usizani kuwa unawazidi kusikia? Khilafun baina ulama, tofauti baina ya wanachuoni. Wal qaul, kauli ambayo ilijitahidi kukusanya hizi kauli mbili ni kauli ambayo inasema maiti wanasikia fi baadhi almawatin, maiti wanasikia katika baadhi ya nafasi. Kuna nyakati wanasikia kama mnapotoka makaburini, wanasikia jinsi mnavotoka, sawa, na baadhi ya nafasi, na kuna baadhi zingine nafasi hawasikii. Wakatoa ushahidi hawa wanaosema kuwa maiti yasikii, innaka la tusmiu almauta wala tusmiu summa dua idha wallaw mudbirin, wewe huna uwezo wa kuwasikilizisha maiti wala wale ambao ni viziwi pindi wanapo amua kutekeleza yale ambayo nawaambia. Khilafun baina ulama, alqawlu rajih, maiti wanasikia, na kauli ambayo ina nguvu, maiti wanasikia. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndio siku ya kesho hiyo, siku ya Badri kulikuwa ni siku muhimu sana katika Uislamu. Walipigwa wale wa jamaa mpaka wakatoa amri serikali, Wizara Dakhilia, serikali, hakuna mtu kulazimika, hakuna mtu kulia, mnakaa tu, hata kama ulifisha baba yako au kaka yako. Serikali ya Maka ya kikafiri ilisema hakuna kulia. Walivyolazimisha kuwa hakuna kulia, lakini usiku palisikika mtu mwanamke yuko analia. Wakaenda wakataka kujua nani ambaye Makuraishi wameruhusu kulia. Ikagundulika kuwa huyu mama analia kwa sababu faqatat bakran, amepoteza ngamia. Akawa huyu ambaye alitaka kujua hizi habari kuwa Makuraishi wameruhusu watu kulia, akasema maneno atabki ala badrin lakin ala badrin takasarat aljuludi, mtu analilia ngamia ala bairin, analilia ngamia na ilhali ngamia ni kitu cha kawaida. Sisi tunazuiliwa kulilia watu wetu waliokufa na ilhali walikuwa ni mashujaa. Mpaka mwisho wa beti yake alisema hivi. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndo matokeo haya yaliyotokea katika Uislamu tarehe 17 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidi tumpende Mtume kwa sababu tokeo mlilisikia, na kadhalika tusikie ushauri hata kama utatoka kwa watu wetu wa chini. Pia tujue ya kwamba dua ina nafasi kubwa ndani Ya Uislamu. Mtume aliomba, Allahumma intahlika hadhihi al-isaba falan tubada ba'da hadha al-yawm, Mwenyezi Mungu ili kundi likiangamia basi ufahamu Allah hautaabudiwa tena. Ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alivyoomba hivyo, malaika waliteremka wakaja kuwasaidia Waislamu, walikuja kuwasaidia Waislamu mpaka Hasani akazungumza, aliyekuwa anaongoza bendera ya Waislamu ni Jibrilu, aliyekuwa anaongoza bendera ya Uislamu ni Jibril. Wa biyaumi badrin hinna tumha wujuhuhum Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadu. Siku ya Badri wakati tunakatakata vichwa vyao, aliyokuongoza bendera ya Uislamu ni Jibrili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha, tutosheke na haya, tukumbuke tu ya kuwa ni siku kubwa ndani ya Uislamu na tusizembei kuzidisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi ayyamul baqiyat, siku ambazo zimebaki. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Sallallahu ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.